Walipata taarifa za kuwepo mtu mmoja ambaye alikuwa na gari nyeusi ambayo gari hiyo ndani kulionekana sare zinazofanana na zile za Jeshi la Wananchi wa Tanzania. Baada ya kufika kwenye hiyo gari waliweza kuikamata. Gari hiyo ni namba T 929 DKW. Hii ni aina ya Toyota Vitz ikiwa na rangi nyeusi. Baada ya kuangalia ndani waliweza kumpata dereva aliyekuwa akiendesha hilo gari, anaitwa Fadhili Yahaya, jina maarufu Mawalanga. Huyu ni kijana mwenye umri wa miaka 29 na baada ya kumhoji ilionekana kwamba ni mkazi wa Kigamboni, Dar es Salaam. Baada ya kupekua gari lake hiyo Vitz, ndani ya gari kwenye siti alizokuwa amekalia, sehemu ya kuegeshea mgongo wake, waliweza kupata nguo yani sare zinazofanana kabisa na zile zinazovaliwa na askari wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania. Tuliweza kupata pia pea mbili za vyeo vya captain wa jeshi ambavyo vinafanana kabisa na vile ambavyo hutumiwa na wenzetu wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania, pamoja na combat za mabaka mabaka pea mbili. Huyo mtu alikamatwa na kupelekwa kituo cha polisi Morogoro kwa ajili ya mahojiano zaidi. Pamoja na hiyo gari imeletwa hapa kituoni kwa ajili ya kufanyia uchunguzi zaidi. Kuna muuza duka, mfanyabiashara mmoja huko mtaani anajihusisha na kuuza gongo, lakini pia anauza bangi. Tena anauza hadharani pasipo woga wowote kwenye duka ambalo lina bidhaa za kawaida na analipia leseni za serikali biashara, lakini huku ndani amechanganya na gongo, amechanganya na bangi. Baada ya kupata taarifa hizo, askari wetu walifika mara moja katika kijiji cha Lugala ambacho kiko kata ya Mindu ndani ya manispaa ya Morogoro.